Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Wananchi wilayani Ileje mkoani Songwe wameipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi wa barabara katika baadhi ya maeneo yenye changamoto ambapo ilikuwa haipitiki, lakini kwa sasa inapitika na imekuwa sehemu ya ongezeko la uchumi kwa wananchi hao. Wananchi hao wametoa pongezi hizo wakati wa ziara ya naibu waziri wa ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya ya kukagua ujenzi wa barabara za wilaya ya Ileje, zikiwemo baadhi ya barabara ambazo zinafanyiwa matengenezo kwa kujengwa kwa kiwango cha zege. Katika ziara hiyo, Mhandisi Kasekenya ameagiza wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Songwe kuhakikisha barabara zote za mkoa wa Songwe zinapitika katika misimu yote.
Hii barabara ilikuwa ni barabara yenye changamoto kubwa sana. Kwa hii barabara wakati huo inasumbua hii sehemu, kulikuwa kunakuwa na maji sana, lakini magari yalikuwa hayawezi kupita. Kwa uchumi ukashuka wa wananchi, kipato cha wananchi kikashuka, yaani kila kitu kikashuka, ikawa inapitika kiangazi tu. Lakini tunashukuru kwa sasa imetengenezwa, iko vizuri. Kwa mapato ya wananchi yanakwenda, tunajipatia kipato kwa kila muda.
Barabara hii hapa kabla ya mwanzo ilikuwa na changamoto kubwa sana. Kwa mfano eneo ambalo tuko hapa, ulikuwa ukifika mvua kipindi kama hiki, magema yanashuka, barabara inazuiwa, haiwezi kupitika. Kwa hiyo watu wa usafirishaji, watu wanaosafiri kwenda Ibaba walikuwa wanaishia upande wa pili, hawezi kufika Ibaba. Lakini baada ya maboresho haya sasa hivi barabara hii yenye urefu wa kilomita 27 almost maeneo mengi kwa asilimia 95 yanapitika. Kwa sasa ukitaka kufika Ibaba kwa gari yoyote ile, iwe Noah, iwe Spacio, iwe basi kubwa, unaingia bila shida yoyote. Changamoto iliyobaki labda ni barabara tu za pembeni ambazo ni barabara za TARURA ambazo nazo sasa tuangalie sasa uwezekano wa kuzifungua ili sasa barabara hii kubwa iweze kupata mzigo wa kupitisha hapa. Kwa sasa hivi barabara hii ni nzuri, sasa hivi haina shida yoyote. Sasa magari yanapotoka Mbeya kuja kuchukua mizigo, kwa mfano unaona ng'ambo hapo wanachana mbao hapa. Sasa hivi magari yani uchumi wote sasa hivi kutoka Mbeya vijijini, kwa maana Isonso huko Shizuvi, kata za huko, mashine nyingi za kuchana mbao sasa hivi zimehamia huko. Kwa sasa hivi mahitaji ambao kwa mkoa wetu wa Songwe ambao zinaenda Tunduma, Mbeya, inayolisha sasa hivi yenye uhakika wa kupitika kwa sasa hivi ni barabara hii hapa. Kwa kweli tunashukuru serikali kwa kazi kubwa iliyofanyika.
Kati ya barabara ambazo kiuchumi kwa wilaya ya Ileje ndo kama roho ya wilaya ya Ileje, kwa sababu ndo kwenye uchumi mkubwa, ndo kwenye uzalishaji mkubwa na ndo kwenye mazao mengi yanayotokana na mazao ya misitu. Hii barabara ya kutoka ambapo tupo hapa, tulipopo hapa ni kati ya Ibaba na Ilomba, ama Ilomba ungeweza kusema na Kaloleni. Eneo tulilopo hapa ni eneo lilikuwa korofi sana sana sana. Hapa magari yalikuwa yanapita kipindi kama hichi. Lakini tunashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kuridhia hizi barabara zijengwe kama zilivyojengwa. Ni kwa mara ya kwanza kabisa kwamba maeneo korofi ambayo mara nyingi yalikuwa na zuia barabara, kwa maana barabara inafunga, milima inaporomoka, magema yanakata barabara, na tunakumbuka 2021 pata changamoto kubwa sana. Baada ya kuomba serikali, walikuja wataalamu wakapita na kaona sasa kuna haja ya kufanya utaratibu mpya wa kuzitengeneza hizi barabara, ikiwa ni pamoja na kujenga, kwanza kukata milima, kujenga mazege maeneo ambayo yameshindikana yenye milima yenye kuwa, na kupanua zile barabara ili tu kuhakikisha kwamba kunapokuwa na changamoto hasa kipindi cha masika magari yasikwame njiani. Hili limefanyika na eneo mojawapo lililokuwa korofi ni hapa tulipo, lakini ukienda barabara ya Ibungu hadi Katengele hadi Kafafa, nadhani tumeona, waandishi wa habari mmeona maeneo ambayo wameshaweka tunaita rigged pavement, yani kuweka zege maeneo ambayo yana miinuko mikali, maeneo ambayo huwa yanatoa maji, maeneo ambayo kwa hauwezi ukapita mvua ikinyesha. Sasa tumeona section ya Ibungu mpaka Katengele maeneo mengi yamepanuliwa na kuweka zege, na leo tumeona mita kama 200 na ngapi kati ya Katengele na Sange, eneo moja lilikuwa maarufu sana wanaita Chisase, liko eneo la Sange Mswima pale pale, ilikuwa mvua ikinyesha ni lazima utalala. Nadhani tumeona wameshaanza, wame almost wako nusu ya kuweka zege eneo lote, ambapo tunajua sasa tutakuwa tumepamaliza. Lakini wakitoka hapo wataenda eneo moja tunaita Kalalisi.
Ambao mlima ukiwa Sange ulikuwa uwezo ukapandisha na mlima. Pia lile litajengewa zege. Lakini ukitoka Ikandana, ukimaliza tu Ikandana kwenye kona pale, pagumu sana kilima kile nachotaweka zege, na maeneo mengine mbele kabla ya Rusisi kama maeneo matatu ama manne wataweka zege. Manake ni nini? Manake ni kwamba tusiwe na changamoto ya kukosa usafiri ama mawasiliano kipindi chote cha mwaka. Na fedha tayari tumeshapata. Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesharidhia, na ndio maana pia hata hayo maeneo tayari wakandarasi nadhani wako kwenye hatua za kupatikana ili waweze kuendelea. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa jimbo la Ileje, mimi ninachoweza kusema tu ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kulifahamu hili, na mimi kama naibu waziri ambaye nasimamia sekta ya ujenzi nasema kama kuna eneo unataka kulisaidia, kulifungua, kuliunganisha, kupandisha uchumi wa mtu mmoja na taifa, basi miundombinu na hasa ya barabara ndio tiba. Huku kwetu Ileje na hasa huu ukanda wa juu sasa hivi ndo unaolisha mkoa mzima, sehemu kubwa mbao zinatoka eneo hili. Kwa hiyo manake kama barabara hazijapitika huku, mbao Songwe hatapata, Tunduma mbao hajapata, hata Itumba hatapata, na hata sehemu kubwa ya Mbeya mbao zinatoka hizi barabara. Kwa hiyo barabara hii ikifunga, manake ujenzi kule umesimama, manake wafanyabiashara kule wamesimama, lakini hizi mbao bado zingine zinaenda hata nchi jirani, kwa sababu wanahitaji hizi mbao za miti hii ambayo tunaipanda, ambako huku ndo kwenye ustawi mkubwa sana. Lakini pia huku ndo wanalima sana pia viazi hivi, viazi mviringo ni eneo maarufu kwa kilimo hicho. Kwa hiyo hawa ndo wanaolisha pia sehemu za mijini. Kwa hiyo nadhani kwa kulitambua hilo, ndo maana Mheshimiwa Rais ameweka fedha nyingi sana kwenye miundombinu, na eneo letu lilikuwa ni mojawapo. Hatujawahi kuwa na barabara bora mimi katika kukua kwangu kama Mwanaileje kama kipindi hichi. Hii barabara umemsikia diwani, kipindi kama hiki huwezi ukapita, lakini leo anakwambia gari yoyote iwe ya chini iwe ya juu, utatoka utokako, utafika na utarudi, inyeshe isinyeshe, utapita. Kwa hiyo sisi tunasema tuendelee kumpa maua yake Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za kutosha, wananchi wanakubali. Ukiona diwani anasema sina shida na barabara ya kilomita 27 na ni rough road, ujue barabara iko vizuri sana. Kwa hiyo kwa Wanaileje, mimi nadhani tuendelee tu kuwa pamoja, lakini kikubwa labda ninachoweza kusema tuendelee kulinda miundombinu hii. Tusilime karibu na barabara, tusielekeze maji kwenye barabara, tusipitishe mifugo mahali ambapo hapatakiwi kupitisha mifugo. Hicho ndio chanzo kikubwa. Lakini pia kwa wenye magari, maeneo ambayo tumeandikiwa tupitishe magari yenye uzito gani, hayo ndo magari tunatakiwa tupitishe. Kinyume chake barabara hizi haziwezi kudumu kwa sababu zina uwezo wake, tani kadhaa ndio zinatakiwa zipite. Zaidi ya hapo manake tutaharibu barabara. Na kwa upande wa TANROADS, kama mbunge lakini pia kama naibu waziri, kwa sababu kama mbunge lakini hizi barabara ni za kwangu, kwa sababu nazikagua na fedha najua tulizotoa na kazi zinazotakiwa zifanyike. Moja, kazi ni nzuri, lazima tukiri kazi ni nzuri, wananchi wanapongeza sana tukote tulikokwenda, wengi wanasema kwa kweli haijawahi kutokea kuwa na ukarabati wa mara kwa mara wa barabara, na kwamba barabara ni hana wasiwasi kwamba zitajengeka. Lakini kipindi hiki ni mwaka huu ni mwaka wa mvua nyingi. Sasa kama ni mvua mwaka wa mvua nyingi, manake ni kwamba yale maeneo yote hatarishi kama tulivyoyaainisha, kama tulivyokubaliana, tuyajenge. Mmejenga mazege, lakini kuna maeneo ambako bado kuunganisha zege na barabara ya kawaida hakujakaa vizuri. Mmejenga zege, maana itapokea maji mengi kule kwenye miteremko ya mwisho kwamba mnadhibiti. Kuna kazi mifereji kuitengeneza, na nadhani imekuwa ni swala la kawaida, tunaeleza sana kwamba mifereji mara nyingi ndo tiba ya barabara. Yako maeneo kwenye madaraja mifereji imeziba, kwa hiyo maji yanaweza yakakata zile kingo za madaraja. Nadhani tumeona, myaangalie. Kwa hiyo muhakikishe kwamba hawa watu ambao mmewaweka Wanaangalia barabara wakipita, wahakikishe kwamba wanaangalia yale maeneo yote korofi na kutoa maelekezo na kufanya marekebisho. Lakini pia kuna haja kubwa sana ya kumuhimiza najua mna utaratibu wa mkandarasi kuwa na barabara, wao wanapita mara kwa mara kuangalia, na pateni taarifa kutoka kwa madiwani, kutoka kwa wenye viti, kutoka kwa watendaji kwamba somewhere kuna barabara ina changamoto. Ni bora ukaiwahi kuliko ukaiacha ukakuta barabara imeharibika, kwa sababu kwa sasa tunaona barabara karibu zote zinapitika, hazina shida. Kwa hiyo tunaamini tukienda kwa hivi tutakuwa tunamtendea haki Dkt. Samia Suluhu Hassan ambaye kimsingi hela ametoa na wananchi wanafurahia nchi yao kwa sababu ya sasa wanapita. Nadhani umemsikia diwani anasema watu wametoka Tunduma walikuwa wanaamini watakwama, lakini wanashangaa wanakokwenda wamefika, hakuna changamoto. Kwa hiyo mimi niwapongeze meneja wa TANROADS na timu yako ya mkoa kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya, lakini muendelee kwa sababu tunakokwenda ndo kwenye kazi kubwa, ndo kuna mvua nyingi. Cha msingi tu ni kuwa na utayari wa kupita mara kwa mara na kuangalia, lakini pia kutoa taarifa, kupokea taarifa na kuzifanyia kazi, si kwa barabara tu hizi, lakini barabara za wilaya ya Songwe, Momba na wilaya ya Mbozi. Naamini kote mtakuwa mnakuangalia hivi kama manager wa mkoa. Naamini kote na ziara pia nitakwenda kukuona kwamba barabara zimekaaje. Kwa hiyo nikushukuruni sana.
Fursa hii kwa maana ya kushukuru na kushukuru wizara kwa pamoja kwamba umekuja kutupa maelekezo na maelekezo tunakuwa tunayachukua kila wakati, na haya mengine uliyoyaacha tuyaweze kuyatekeleza, ya kuangalia mitaro, kuangalia zile sehemu ambazo tumeweka rigid pavement na ile milima mingine kuendelea kuichonga, tutaendelea kuifanya kama ulivyotoa maelekezo hayo.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.